Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Niko na Daz Baba.
Yaman, kwema, amani na upendo.
Bwana kwema? Za miaka. Kumekuwa na maneno mengi sana sasa hivi kwamba wanamuziki wa zamani mlitumia vibaya nafasi zenu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Labda hii unaizungumziaje brother Daz Baba?
Kuhusu
Kwamba wanamuziki wa zamani mlishindwa kutumia nafasi yenu kwenye muziki. Wewe unaizungumziaje hii?
kwanza zamani na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo nafikiri ni upeo tu wa kuelewa mambo kwamba zamani mziki kwanza, mziki ilikuwa kwanza ni fani ya mtu binafsi, mtu anapenda mwenyewe, hobi yake, mtu anapenda kama anapenda. Lakini baadaye watu wanaopenda wakawa tunakutana, tunaweza kukaa pamoja, tukawa tunaweza huwa anaimba nyimbo zake na unaimba nyimbo zako, mnapanga, mna rekodi, mnapeleka radio. Baadaye radio zikaanza kupiga, media zikaanza kupiga, mziki ukaonekana kwamba Watanzania wanahitaji ule mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo mziki ukaendelea kivyo. Kwa hiyo baadaye tumeenda mpaka wasanii wakaanza kulipwa sasa nini, imekuwa kama ajira, lakini kabla haikuwa ajira. Kwa hiyo ukizungumza hivyo inakuwa sio. Zamani mziki ilikuwa ni fani ya mtu, haikuwa ajira, ilikuwa ni hobi ya mtu kupenda kitu. Tofauti na sasa hivi imekuja kuwa baada ya tukuleta sisi tumesogeza mpaka imefika kuwa ajira, kwamba msanii anaweza kuimba akapata kipato chochote, au sio bwana, akaweza kuendesha maisha yake, mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo ngazi za kutoka pale mpaka hapa ni tofauti, kwamba kuna analog mpaka digital, ingaje digital na analog zinategemeana. Kwa hiyo yani naweza kusema kwamba mziki ni mziki tu.
Wewe mlifanya muziki kama hobi miaka hiyo.
Yeah.
Kufanya kama kazi.
Yani kwamba nikizungumzia kwamba fani mtu anaipenda, lakini ile fani tumeifanya mpaka ikawa kazi. Baada ya kuwa kazi ndio nasikia kuna mziki wa sasa hivi kwamba watu wanafanya mziki kazi, ndio kama sasa hivi unaona kama hivi legend tena tumerudi tunaonyesha kitu kama hichi, kuonyesha kwamba wakati ushafikia kwamba hii ni kazi rasmi watu wanaweza wakafanya.
Wasanii wa zamani na wasanii wa sasa, kwa upande wa kushirikiana kukoje?
Ushirikiano nafikiri mpaka kwa mimi najua kila kitu katika ushirikiano lazima utoe taarifa. Kama mtu ana taarifa nafikiri anaweza kufanya tu chochote. Ushirikiano upo kama kawaida, kwamba tunashirikiana, kwamba ukisema msanii fulani anahitaji kufanya kazi na fulani, unakuta anafanya. Kwa hiyo ni taarifa tu, nafikiri watu wanapeana taarifa, watu wanafanya kazi.
Kumekuwa na tetesi kwamba wasanii wa zamani mnawachukia, yani mnawachukia hawa vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Hii nayo ikoje kwa upande wako?
Kwangu mimi haipo, mimi sina chuki na mtu.
Kwamba ni madogo amefanikiwa sana.
Mimi nafurahi watu wote tukiendelea ndio inakuwa vizuri, lakini watu wote tukiendelea pia kati ya hapo hatuwezi kuwa wote namba moja. Kuna lazima uwe namba moja, mbili, tatu na kwa wakati. Kwa hiyo ni mambo ya maendeleo kwangu mimi. Mimi nafurahi watu wote wakiwa anatoka huyu anakuja huyu anakuja huyu, tunaendelea, inakuwa vizuri, na ikiwa ni fani muziki basi nazidi kwamba nasema najua muziki wangu kwamba unazidi kukua, muziki wetu unakuwa. Kwa hiyo mimi kwangu ni faraja kuwa na maendeleo kuliko kurudi nyuma. Yep.
Wasanii wa zamani mlikuwa mnaimba nyimbo ambazo zinaelimisha jamii. Unakuta watu wakisikiliza ngoma zenu walikuwa wanaelewa kweli kweli. Lakini sasa hivi inasemekana kwamba ngoma za sasa hivi wasanii wanaimba nyimbo ambazo zinakuwa zina matusi ndani yake. Daz Baba, tufafanulie hili.
Yaani mimi kwa matusi siwezi zungumzia. Mimi nazungumzia kwamba sanaa inahitaji maadili, au sio bwana? Kwa sanaa wasanii wote wafuate maadili. Mimi natoa tu ushauri, siwezi kuongea kitu kingine zaidi. Yeah.
Wasanii wa sasa wanaamini kwenye kiki, lakini wasanii wa zamani kwa nini mlikuwa hamuamini kwenye kiki ndio mtoboe?
Sisi tuna imani katika, kwa mfano mimi Daz Baba, Daz Mwalimu, na imani katika ubunifu. Kibuni kazi nzuri itafanya vizuri, lakini hizo kiki au story nafikiri ni vitu vya mpito tu kwa muda, na maana muziki unakuwa kwa muda kwa sababu unakuwa hujabuniwa vizuri, umetegemea kitu kama hicho kama kiki. Kwa hiyo tutegemee zaidi ubunifu kuliko mambo hayo ya kiki. Nafikiri ubunifu zaidi ndio kitu bora.
Kuna vijana ambao wanafanya kiki za kuwalilia wanawake, lakini zamani waheshimiwa kama nyinyi mlikuwa haya mambo hamfanyi kabisa. Tunaona sasa hivi Harmonize anamlilia Kajala, Huyu anafanya hiki. Unaonaje kwa huyu kijana Harmonize kumlilia Kajala? Ni sahihi kweli anamlilia mwanamke?
Hayo ni mambo ya mtu binafsi. Yeah. Hayo ni mambo ya mtu binafsi, mimi siwezi kuyazungumzia.
Wewe ni blaza, unaweza ukatoa neno kidogo kwa vijana hawa.
Mapenzi ni kitu cha mtu binafsi, kila mtu anapenda kwa nguvu zake. Brother Kiboya, yes, big up, big up. Fresh kabisa. Yes. King Kiboya, legend, long time. Brother, au sio bwana? Kwa hiyo mapenzi ni kitu cha mtu binafsi, huwezi kuingilia pesa yake ukaweza kuiongelea yeye kwa nini anafanya hivyo. Ni kwa jinsi yeye walivyokuwa na mapenzi na mtu wake wanavyopendana. Kwa hiyo mimi, mtu kama mimi, haya ni usu hao na usu wao wenyewe wanaopendana zaidi. Yeah.
Wanasemaga maneno ya wanasemaga kinywa cha wazee, kinywa cha mtu mkubwa kinaumba.
Ni kama ndugu akigombana, wewe achana nao. Kwa hiyo mtu na mpenzi wake mambo yao achana nao. Nafikiri waulize wenyewe wanaweza kuwa na majibu zaidi. Yeah, man.
Unaitumiaje nafasi hii hapa leo?
Naitumia kwa kuwakilisha mziki wangu vizuri na kujua bado level zile zile na zimezidi kidogo, kwamba waelewe kwamba na balance mziki na message zinawafikia kutoka tofauti na mziki ambao walikuwa wanautegemea ni mwingine ambao wanaufanya. Yeah.
Neno lipi sasa unawaambia vijana wa sasa ambao wanasema kwamba wao ndio wanafanya mziki mzuri wakati wasanii wa zamani mpo?
Neno kubwa nawaambia tuwe pamoja. Yeah, tuwe pamoja, tuzidi kuendeleza mziki wa Bongo. Kiswahili kizidi kufika mbali na mataifa tofauti, tuzidi kushirikiana, kupeana channels, networking kama wasanii juu na chini, tusiwe na ubaguzi. Ndio kitu ambacho mimi naomba sana, imadi kuendeleza sanaa na mziki wa Bongo kwa ujumla.
Unatamani kufanya collab na nani kati ya Alikiba, Harmonize, Diamondplatnumz?
Wote, yoyote kati yao naweza nikafanya naye. Yeah, yoyote kati yao.
Hebu taja moja, moja wapo tu bwana, kwamba huyu bwana, huyu bwana, huyu huyu.
Wote, kwa sababu wote ni wasanii na wote wana uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo inategemea na idea ya nyimbo au na kitu ambacho nafanya, ndio inawezekana nikafanya na nani. Yes.
Ngoma yako mpya sasa hivi?
Kwa nini ubake? Yeah.
Niimbie kidogo.
Kwa nini ubake wewe? Kwa nini umbake? Kwa nini umbake wewe? Kwa nini umbake? Kwa nini umbake wewe? Kwa nini ubake? Kwa nini ubake wewe uhatarishe maisha yake? Yeah, ubakaji sio mzuri, au sio bwana? Yeah. Yeah, kama kawaida, kwa hiyo wategemee message zaidi. Yeah, right.
Shukrani sana.
Peace and love Tanzaniano. Yeah, niko na brother King Kibo, yeah. Ai.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.